Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa, uko nami Adamu Hussein. Wakati wa Syria wakianza kurejea katika ardhi yao ya kuzaliwa na ya nyumbani baada ya kuondoka wakati wa utawala wa Bashar al-Assad, lakini pia wakati raia hao wakiwa wanasherekea kuwa na uhuru wakati huu baada ya kuondoka mamlakani kwa Bashar al-Assad, Israel inaendeleza mashambulizi. Wakati huu Israel imerusha mashambulizi hadi karibia kabisa na mji mkuu wa Damascus huko Syria. Mashambulizi hayo yanatatiza operesheni za kibinadamu. Ikumbukwe wakati huu maeneo mengi yameharibiwa vibaya, lakini pia raia wanahitaji misaada ya kibinadamu. Lakini pia mashambulizi haya yanazidi kueneza hofu kwa raia. Afisa wa Umoja wa Mataifa na mratibu wa Umoja wa Mataifa masuala ya kibinadamu nchini Syria, Adam Abdelmoula, alizungumza na UN News katika mahojiano maalum kuhusu hali ya usalama wa kibinadamu inayoendelea kwa kasi nchini humo pamoja na kampeni ya Israel ya kulipua mabomu. Hapa kuna baadhi ya dondoo kutoka kwa mahojiano hayo. Anasema, kaskazini mashariki kuna vita kati ya vikosi vya kidemokrasia vya Syria SDF na kile kinachoitwa jeshi la kitaifa la Syria. Pia kuna vita vinavyoendelea kati ya HTS Tahrir al-Sham na vikosi vya kidemokrasia vya Syria katika baadhi ya maeneo karibu na Deir ez-Zor, na pia mapigano kati ya SDF na HTS kaskazini magharibi. Abdelmoula alisema polisi wametoweka tangu HTS ilipochukua hatamu na sasa ni vikosi vya HTS ambavyo vinadumisha amani katika maeneo yote ambayo yamechukuliwa kutoka kwa utawala uliopita. Lakini kwa ujumla, pamoja na kwamba unaona watu wenye silaha mitaani na watu wana wasiwasi kuhusu hilo, naweza kusema kuna sura ya amani, lakini kuna hofu kubwa ambayo inazidi kutanda kutokana na makombora yanayorushwa na Israel katika maeneo mbalimbali katika nchi hii ya Syria. Wakati Umoja wa Mataifa na mali zake hazikuwa shabaha ya moja kwa moja ya mashambulizi haya ya anga ya Israel, lakini kuna matokeo yasiyotarajiwa ya kutoruhusu kufanya operesheni za kawaida za kibinadamu kwa hofu ya kukamatwa tu katika wakati mbaya katika makosa. Mahali ambapo wanazua hali ya hofu miongoni mwa watu ni wakati ambapo wanarusha makombora kutoka Israel hadi Syria. Baadhi ya mashambulizi haya ya anga katika siku za nyuma yameua raia wasiokuwa na hatia, na hata wakati huu yanatajwa kwamba makombora haya huenda yakasababisha vifo vya raia wasiokuwa na hatia, licha ya kufurahia maisha mapya ya kuondoka kwa Bashar al-Assad na kuwepo kwa utawala mpya. Hata hivyo, afisa huyo wa UN anasema kwamba alitoa taarifa katika siku za nyuma ambazo alisisitiza haja ya jeshi la Israel kuepuka kurusha mashambulizi na kuepuka kujeruhi raia wasiokuwa na hatia, na amewakumbusha wajibu wao wa kisheria chini ya sheria za kimataifa za kibinadamu. Lakini bado wengi hawajaelewa ni kwa nini wakati huu inarusha makombora hadi katika maeneo ya makazi ya watu. Mpango wao ni nini? Lakini wanakusudia kitu gani? Ilielezwa kwamba pengine nchi ya Israel kupitia jeshi lake la IDF inarusha makombora katika kuhakikisha inaharibu miundombinu ya silaha za nchi ya Syria. Lakini pia hofu yake ni kwamba huenda pengine miundombinu hiyo ikatumiwa na makundi ya wapiganaji na kwamba kukawa na mashambulizi ya raia wake wanaoishi katika milima ya Golan na hata kushambulia kabisa ndani ya ardhi ya Israel kama ambavyo baadhi ya makundi ya wapiganaji kama vile Hizbullah yanafanya. Lakini pia mpango mwingine wa Israel ilikuwa ni kuhakikisha kwamba nchi ya Iran haipati nafasi ya kusambaza silaha kutoka nchini Iran kupita katika nchi ya Syria hadi kuelekea katika makundi ya wapiganaji likiwemo kundi la Hizbullah pamoja na Wahouthi na kundi la Hamas. Huu ndio ulikuwa mpango wao, lakini wakati huu inashangaza kuona kwamba mashambulizi zaidi yanapelekwa moja kwa moja katika maeneo ya kiraia. Basi mtazamaji, tutaendelea kufuatilia kujua sababu za msingi kwa nini Israel wakati huu inaamua kurusha makombora hadi maeneo ya kiraia na nini malengo yake. Lakini mtazamaji wa The World News, tutaendelea kukujuza ni kwa nini Israel inaendelea na urushaji wa makombora, lakini zaidi ni katika maeneo ya kibinadamu ambao wakati huu yanazua hofu baada ya raia wa taifa hilo kuishi katika amani baada ya kuondoka kwa Bashar al-Assad ambaye walisema kwamba ndiye kiongozi aliyekuwa kiongozi wa mateso ndani ya taifa hilo la Syria. Basi endelea kuwa nasi kupitia The World News, tutakujuza hayo yote. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.